Sasa rasmi kila timu imeshacheza michezo miwili miwili ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Naomba nikupe baadhi ya takwimu ambazo mpaka sasa hivi tayari nimeshazikusanya kwenye mizunguko miwili. Wachezaji ambao mpaka sasa wamefunga mabao mawili ni Paul Peter Kasunda wa JKT, Faisal Salum mtoto wa Azam FC, Rushine De Reuck wa kikosi cha Simba Sports Club ambaye naye amefunga mabao mawili mpaka hivi sasa. Mchezaji ambaye ametoa asisti hakuna hata moja ambaye ametoa asisti mbili. Lakini timu ambayo imefunga magoli mengi sasa hivi mpaka anavyozungumza nanyi, ya kwanza ni Simba magoli 6, Dodoma Jiji magoli 4, JKT Tanzania magoli 4, Young Africans na Azam wote wakiwa wamefunga magoli matatu matatu. Timu ambazo zimepiga pasi nyingi mpaka sasa anaongoza ni Simba pasi 1312, wakati Fountain Gate amepiga pasi 899, Singida Black Stars pasi 884, Namungo FC pasi 834, JKT pasi 816, huku Young Africans akipiga pasi 772 na Azam akiwa amepiga pasi 727 peke yake. Hizo ndo statistics kwa haraka haraka ambazo mpaka sasa hivi tayari nimeshaanza kuzikusanya. Unajua tunasemaga mahesabu ni asubuhi, lazima tuanze kufanya mahesabu mapema kabisa. Lakini timu ambayo imeongoza kupiga shoot on target mpaka hivi sasa tunaizungumzia timu ya Simba, shoot on target 14, Dodoma Jiji shoot on target 13, Namungo shoot on target 12, Singida 9, JKT 8, Fountain 8, Young Africans 7, huku Azam wakiwa wamepiga mashuti 6 peke yake. Timu ambayo inaongoza kupiga mashuti mengi off target ya kwanza ni Fountain Gate 28, Dodoma Jiji 19 na Young Africans 16, huku Simba off target zake ni 9 peke yake. Yeye anachoangalia ni mifungo tu. Timu ambayo imepiga kona nyingi mpaka hivi sasa ni Fountain 21, Young Africans 17, Azam 12, huku Simba nao wakiwa wamepiga pasi kona 8 tu. Unaweza ukaanza kuona taswira nani anaweza kuwa bingwa? Let me know katika comment. Asante, bye bye.